Ah, Zuu, unajua mimi napitia wakati mgumu sana.
Niambie shoga yangu. Wakati gani tena?
Nateseka sana.
Kwanza jana usiku nimekusikia unapiga kelele. Kulikoni mwenzetu watu tumelala kelele.
Ujue jana nimekabwa usiku, lijitu limekuja hilo linataka kuniua.
Usiniambie. Unamjua huyo mtu au kwenye ndoto?
Namjua kitu gani? Kitu cha ajabu, yani hata kukielezea siwezi hata kukielezea. Zuu, mimi napata shida.
Unajua hilo ni tatizo nalo.
Nafanyaje sasa?
Au itakuwa ni mizimu ule babu ndio inatusumbua kwa sababu tuna vitu tunatakiwa tukamalizie.
Mizimu yule babu?
Ndio. Wewe unadhani kumbe nini? Lazima iwe inatusumbua kwa sababu sisi ndo tulikuwa mwisho kwenda kwa ule babu na alituambia turudi kwa ajili ya dawa na tumemkuta babu amefariki. Kwa hiyo mizimu yote inatufukuzia sisi. Inaweza hata ikatuzuru unajua.
Mizimu
Mizimu?
sasa itakuwaje?
Mimi hata sielewi cha kukushauri tu shoga yangu. Nenda kwanza nyumbani. Mwenye hata sielewi yani, shoga yangu sielewi, dawa zimeisha, mwanaume siku hizi hata ukimtuma aendi, anakupandishia.
Mama ujue unaniogopesha. Kwani hamna mganga mwingine labda tunaweza tukaenda? Kwa sababu mimi nateseka, napata shida ni.
Hapana, siwezi kujua mtu mwingine zaidi ya yule babu.
Umeniogopesha.
Labda uende tu nyumbani kwanza, kwenye mizimu yenu, kwa nyumbani kwenu. Ukaangalie na huko, maana huko mimi tena cha kukusaidia shoga yangu sina. Na hivyo vinavyokusumbua ni mizimu ya yule babu. Vitakusumbua na wewe, mwisho vitakuja na kwangu shoga yangu. Wewe bora kwanza uende nyumbani. Au unaonaje hivyo? Nawe tena kwenda nyumbani huwezi kumwacha Mponji. He. Hata sijui tunafanyaje shoga yangu.
Mizo, siwezi kwenda nyumbani kwanza kwa sasa hivi. Namsubiria Mponji japo aseme kitu, kwa sababu nishamwambia naenda kujiua.
Jiua? Unapenda sana kujidanganya. Unadhani Mponji anaweza akakuambia usiende kujiua na dawa zimeisha?
Najipa matumaini kwa sababu mbali na hivyo mimi najua Mponji ananipenda tu, yaani ni vile tu anakuwa mgumu.
Naomba usidanganye kwa kipindi kama hichi, sawa? Nenda kwanza nyumbani.
Mimi sikati tamaa, ngoja tu nisubiri kwanza nione, japo atie neno tu, yaani aseme chochote tu.
Hajira, nenda kwanza nyumbani, usiwe mbishi. Wewe ni mbishi mpaka uone amekufika shingoni. Nitashindwa sasa kukusaidia maana wazo langu ndio hiyo. Nenda kwanza nyumbani, sawa? Dawa zimeisha.
Mbali na hivyo, najua hata anajisikia vibaya.
Unanichanganya hadi kichwa changu unajua. Nenda bana kwanza nyumbani, sawa? Ukiwa uko nyumbani tutaendelea kuwasiliana, sawa?
Amna, ngoja mimi bado naendelea kusubiri Zuzu.
Ndiyo shehe wangu,
Naam.
tulionana kitambo kidogo.
Ni kweli shehe wangu, najua mambo ni mengi.
Da, sasa kipindi kile uliniacha ndo kama unavyokumbuka. Jasmine mke wangu, changamoto zilikuwa nyingi sana za ujauzito. Ya, tumepambana sana mpaka miezi 12 alikuwa bado hajajifungua. Alipopata uchungu tukampeleka hospitali, na kufika kule napo hora, ikabidi wataalamu pale wanishauri kwamba afanyiwe upasuaji. Lakini Mungu ni mwema, wakati tupo katika harakati za upasuaji, basi akasikia uchungu akajifungua mtoto wa kiume.
Hilo ndio jambo la kushukuru Mwenyezi Mungu shehe wangu, kama amejifungua salama. Lakini kutokana na maswaibu yote hayo ulopitia, umejifunza nini? Tatizo shehe wangu, Wewe unaamini tu katika swala lako la elimu hii moja tu ya kidunia, lakini sio kumwamini Mwenyezi Mungu. Na huwa mara nyingi tunakwambia usipende kumwamini mtu. Umeona sasa matatizo alopitia. Lakini sawa, tuachane na hayo. Yote kwa yote, Mwenyezi Mungu amejalia na mtoto amezaliwa salama, kila kitu kimeenda sawa. Basi tuseme inshallah.
Inshallah. Ni kweli kabisa. Baada ya kutokea yaliyotokea haya, nimejifunza kitu kikubwa sana. Kwa Mungu hakuna linaloshindikana.
Ni kweli.
Maana yake nilipobadilika tu na kuanza kufanya ibada, niliona majibu kwa muda mfupi sana. Kwa hiyo yamkini ningeshtuka mapema, Jasmine angejifungua mapema. Sasa namshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa sababu bila hivyo nilikuwa ninakosa mtoto au mke, au ningekosa vote kabisa.
Ndiyo shehe wangu, ndiyo. Yaani hakuna kitu kingine chochote. Yaani lazima ufanye kitu umtangulize Mwenyezi Mungu. Sawa shehe wangu, mambo mengine achana nayo haya ya kidunia, yanapita tu.
Nimejifunza shehe wangu.
Sahihi. Kama umenielewa basi sawa, mimi nashukuru. Vipi mtoto anaendeleaje?
Mtoto wa jambo.
Naweza nikamuona?
Unaweza kumuona, sema nilimwacha amelala.
Basi kama amelala hamna shida shehe wangu.
Hamna tabu, twende tu tutamtoa tu, hamna shida.
Hapana, usijali shehe wangu. Siku nyingine nitapita kumuona. Mwache apumzike.
Hamna shida bwana.
Hamna shida shehe wangu. Basi zingatia hayo shehe wangu.
Sawa sawa.
Sawa.
Sawa sawa, hamna shida. Mama Nasri bwana, kwani kuna shida gani ukaenda kliniki mwenyewe mpaka nikupeleke mimi?
Mume wangu, siku moja moja, najua unatingwa na kazi sana, lakini siku moja moja unatupeleka basi.
Kwa hiyo yani furaha yako tu mimi niwapeleke kliniki.
Mume wangu tupeleke.
Wanawake nyinyi, yani mkishapewa jambo moja nataka tena lingine. Sio nikupeleke kliniki afu anze tena mume wangu basi siku moja moja tu ufue mavi ya mtoto na mikojo.
Sitakwambia hivyo bwana.
Mwanamke akiomba moja ukimkubalia anapiga lingine juu.
Hapana bwana.
Tupinge. Haya, sema mimi Mama Nasri,
Mimi Mama Nasri,
ukitupeleka kliniki
ukitupeleka kliniki
hatutoomba vitu vingine.
hatutoomba vitu vingine.
Mambo ya kufua na kadhalika ni juu yetu.
Mambo ya kufua na kadhalika ni juu yetu. Mume wangu sasa subiri.
Je.
Nikiumwa utanisaidia.
Oh, kumekucha.
Ndio mume wangu, nikiumwa sana utanisaidia. Si wewe? Nikiumwa utanisaidia, nisipoumwa nitafanya mwenye kazi zote.
Aya, mimi kwa ajili yako mke wangu na mwanangu niko tayari kufanya lolote lile.
Sawa. Eti Nasri. Baba nakupenda eh.
Nawapenda Nasri pamoja na mama yake.
Nayahisi mapenzi moyo. Hey, hey.
Vipi? Mbonji yupo?
Katoka.
Ametoka eh? Mungu wangu. Tumemaliza pale kazi na mafundi, umeona hapo nimekuja hai hai. Mambo ya kugonga gonga ngenge ngenge. Tumemaliza pale ile fence. Hasa mafundi wale wakaniambia bwana tunataka hela yetu. Unajua mafundi wa Bongo jinsi walivyo. Wakimaliza kazi yao wanataka hela. Sasa nimekuja hapa mbio nifuate hela. Ameondoka kweli?
Huyu Wangu umepishana sasa, yaani mmepishana kidogo tu na mume wangu.
Ah, lakini sio mbaya. Shemu, hata kama nimekosa kumuona Mponji, ila naomba nimuone mtoto.
Shem bwana, mtoto hajafikisha 40, siwezi kumtoa nje.
Ah, shemu. Kwani kliniki ampeleki?
Nampeleka.
Hasa kama mnampeleka kliniki, mnamtoa nje au mnakuwa mmemweka ndani mnambeba na nyumba mnapeleka nayo kliniki?
Hapana Shem bwana, tunabeba tu mwenyewe.
Eh? Sasa mimi unanizuia nini kumuona kama unamtoaga nje? Maana huko nje wanapoenda hamuoni watu.
Shem bwana.
Ah, mimi wa muhimu bwana, mlete nimuone bwana. Usiwe na hizo imani za Kiswahili Swahili. Hatumtoi mtoto nje, akimwona watu atamuona mchawi, sio atalia. Ah ah, wewe mtoe tumuone mtoto wangu hapa, ni fly roho yangu isuzike mwana, nimekamisi katoto.
Okay, sawa.
Aya sheu.
Bye.
Aya fanya hivyo. Jamani, Mungu ni mkubwa. Unajua ukiona mwenzako amepata kitu ambacho alikuwa anakihitaji muda mrefu, ni jambo la kumshukuru sana Mungu. Sio unakuwa na mafundo fundo yanajaa katika moyo wako, mtu mwenzako kapata mtoto na naamini na mipo siku Mungu atanipa mke wangu na watoto wangu. Na mimi nitafurahi. Shemu. Yaani Mponji mtupu. Mponji mtupu. Jamani. Shemu. Alafu alilie.
Alili.
Ujue nikwambie kitu Shemu, tafadhali. Aka toto hata ukienda nako nyumbani, acha kukafunga funga yale mailizi ilizi yale. Eti kisa mtoto akilia kidogo usiku, wanaanza kukafunga funga kamba, katoto kanakuwa kama kaganga kakienyeji afu bado kadogo dogo. Wewe mnamwamini Mungu. Sio unaona tulivyokuwa tumesimama kwa ajili ya kumwamini Mungu eh? Na wewe muamini Mungu hivyo hivyo, endelea hivyo. Akilia usiku nyingine ni ukuaji. Unakaombea tu. Alafu Mponji sasa hivi nimemwona kidogo yupo karibu sasa na mke wake. Sasa hivi kapata mtoto wake. Yaani huyu hapa. Mimi najua kabisa hujamchakachua. Sababu nikiangalia hata masikio, nikiangalia nani kabichwa mle mle. Yaani ni Mponji mtupu. Shemu hongera. Ah, yaani hapa Mponji hajapigwa.
Asante.
Sasa hivi kapata mtoto wake. Yaani huyu hapa. Mimi najua kabisa hujamchakachua. Sababu nikiangalia hata masikio, nikiangalia nani kabichwa mle mle. Yaani ni Mponji mtupu. Yaani ukivalisha miwani akishakuwa mkubwa hivi. Watu wanajua Mponji yule.
Mwe baba, mwe mtoto.
Kumbe mtoto tu. Hilo jambo zuri sana. Lakini nitajaribu kumshauri. Lakini vipi sasa hivi unamwona muda mwingi yupo nyumbani?
Nashukuru Mungu saizi anarudi kwa wakati. Yeah.
Kweli eh? Naona sasa kajifunza sasa. Sisi wanaume tunakoseaga. Kile kipindi Mponji eti kila siku mara shift za kazi, mara huku mara huku. Ndio maana yule shetani paka shumi akamteka, akamdanganya huyu mtoto wake. Lakini sasa hivi muda wake amepata, akapata mtoto wake original.
Yeah.
Shem ningemtakata, nimechafuka sana. Unaona eh? Mtoto asije akapata mafua huyu, bado ana mdogo sana. Ila akija Mponji, mwambie mafundi wake wamaliza fence pale. Mimi nitazileta zawadi.
Ah, sawa sawa.
Umeelewa eh? Nitaleta zawadi za mtoto.
Sawa.
Akija mwambie mmaliza, wanirushie hela kwenye simu, niwalipe wale mafundi, na wewe uje uangalie nyumba yako. Ikifika tu siku 40, njoo uone. Wamejenga fence vizuri. Yaani mtoto kapata nyumba, yaani ile ilikuwa ya huyu. Sio ngoja niwahi.
Ah, Shem.
Aya shemu wangu, bye eh.
Ah, bye. Okay.
Kapeleke ndani bwana.
Ah, sawa.
Aya. Leo vizuri yako.
Nakalea vizuri sana kanisa mkangu.
Eh, ndo kadume kamkono.
Hey, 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 hey. Nayahisi mapenzi, moyo nataka kupenda ila hofu. Nayahisi mapenzi, moyo nataka kupenda ila hofu. Nayahisi mapenzi, moyo nataka kupenda ila
Ah, maisha ni safari sana. Asante. Asante sana Mungu Poa, vipi? Shwari.
Shwari.
Katoka nje nikasema ngoja nikuache umlaze huyo, maana nahisi kachoka kweli.
Kashalala.
Haya, nishakupeleka kliniki sasa, manake nipeleke sasa. Tumeenda tu pale amepimwa tu nini, kazi yenyewe ndogo ile mpaka nikupeleke mke wangu.
Ni kweli mume wangu, hakuna kazi kubwa, lakini kupelekwa na wewe najisikia raha tu.
Cha kudeka deka huyo. Aya, na mimi nimefurahi pia kuwapeleka.
Nashukuru Mungu ni mume bora sana kwangu, na si mume bora tu, ni baba bora sana. Najivunia kuwa na wewe.
Jasmine, hata mimi hivyo hivyo. Wewe si tu ni mke bora, vile vile ni mama bora sana. Naposema mama bora, namaanisha mama anayejali mtoto wake au watoto wake. Sawa eh? Unajua mimi kwako si ni mume tu, vile vile ni mtoto. Na nashukuru unanitreat kama mtoto. Kuna wamama wengine, yani watoto wa kuwazaa tu, lakini bado hawawi bora kwao. Hujaona juzi kati yule mama akamzaa mtoto lakini anampiga mpaka anamkanyaga kichwani. Hivi mama bora, hata kama mtoto kakupa gazabu kiasi gani, unaweza kumfanyia vile?
Hapana.
Ndio hivyo. Kwa hiyo nakushukuru, wewe ni mke bora, lakini pia ni mama bora.
Asante.
Jasmine, nakupenda sana mke wangu.
Nakupenda pia mume wangu.
Wanaopenda kufuatilia mpira hapa wanasema deal done.
Bashadia jamani, mbona muda ndo huu huu? Ndo muda wake wa kurudi kazini. Ngoja nimsubirie kidogo, najua atatokea tu. Bashadia, Bashadia, Bashadia.
Komba mara moja.
Unasemaje?
Bashadia,
Ndio.
kwani umempeleka Shadia kwa mama hujaniambia? Eh?
Mashadia. Kumchukua Shadia mimi kumpeleka kijijini wewe nikupe taarifa yeye kama yani inahusiana nini wewe kama nani? Huyu Shadia alivyokuja kwangu hapa, wewe ulinipa taarifa ya kumleta hapa. Si alimleta bibi yake? Kuna madhara gani mimi kumrudisha tena kwa bibi yake? Wewe bibi yake alikupa taarifa?
Kwa unataka kuniambia Bashadia, yani makosa yangu mimi, dhambi zangu mimi ndo azibebe mtoto kweli? Eh? Yaani unataka kuzima ndoto za mtoto za kusoma kwa sababu ya makosa yangu mimi Bashadia?
Ndoto? Mimi ndo nazima ndoto za mtoto au wewe? Wewe ndo unazima ndoto zake kwa sababu unaleta maugomvi hapa kwangu, kisingizio kwamba tunamsaidia mtoto wako. Wewe umejaribia maisha yako mwenyewe na ukaona itoshi, ukamharibia mwanao future yake. Kwani kulikuwa na shida gani wewe tu kutulia kuacha mtoto aendelee na maisha yake? Lakini wewe umeona itoshi. Kazi tu kutwa kucha huyo kutuletea tu gazabu nini kisingizio kwa sababu mtoto wako yupo kwetu. Sasa nimeamua kumchukua na kumrudisha kwenu ili mimi na wewe tusiingiliane na chochote kile. Kwa naamini kuanzia sasa hivi mimi na wewe hakuna ambacho tutakuwa tunaingiliana. Kwa sitarajii kukuona hapa. Na umeona tumebadilisha hadi mfumo pale. Mtu anaweza akagonga muda mrefu tunashindwa kutoka getini kwa sababu tunajua utakuwa ni wewe msumbufu.
Bashadia, sio hivyo Bashadia. Nakuomba basi mtoto uendelee kumsaidia, uendelee kumsomesha Bashadia. Mimi kukosea kwangu kusifanye hata mtoto apitie yoyote.
Hapana. Hapana. Wewe hujaishia tu kukosea wewe kama wewe. Umeamua kuendelea kumkosea hadi mtoto wako. Mimi si nilikuwa namsomesha tu kwa heri. Lakini wewe ulikuwa haitoshi, unatuletea vitimbwi kisingizio kwamba tunaishi na mtoto wako. Mimi nimefanya kwa sehemu yangu, Mwenyezi Mungu atanilipa kwa hapo. Na anajua lengo langu la dhati kabisa lilikuwa ni nini. Ila wewe ulitumia kama fimbo. Utakuja hapa kwa sababu mtoto wako tuko naye sisi na vitu kama hivyo. Kwa mimi nimeamua kumrudisha kwa bibi yake. Yupo kwenu. Sitarajii niwe na kuona hapa. Sitaki ukorofi. Tunapokuendea nitakuja kufanya kitu ambacho utanilaumu. Kwa naomba niache na maisha yangu kama nilivyokuacha na maisha yako.
Bashadia.
Hey, hey.
Jadu,
Naam.
mimi nimeona huwezi ukalazimisha maji kupanda mlima, ni kitu ambacho hakiwezekani. Ukiangalia pale Baba Shadia, nilikuwa nalazimisha sana, napigania haki yangu kubaki pale pale ili Baba Shadia awe mume wangu, lakini naona jitihada zangu zimegonga mwamba. Yeye sasa hivi kapata mtoto, kwa hiyo sioni tena nani kuanza kupigizana kwamba nataka nimgande tena Baba Shadia, hiyo inakuwa haina maana. Sina bahati tena. Na vile vile kwenye haya maisha siwezi nikakaa tu nikakaa peke yangu. Ni kitu ambacho hakiwezekani, lazima na mimi nipate mwenza wangu kama tukiliziana hivyo, alhamdulillah. Na kama ambavyo hapo nyuma uliniambia, sina budi kukwambia niko tayari.
Mashadi. Kwanza mimi nashukuru kwa kuchelewa kunipa jibu langu. Maana ungenipa jibu mapema ningeshindwa kujua ukweli wako.
Yaani sijakuelewa kwanza. Yaani unavyosema eti yani ungewahi kuniambia kwamba usingenijua vizuri, yani sijakuelewa, unanichanganya Jadu. Yaani hebu ongea vizuri nikuelewe.
Najua unavifahamu, lakini hapo utanikwepa kwepa kwa sababu na jambo lako. Lakini Mama Shadia, Kwa kitu unachofanya kwa mtu yeyote mwenye akili timamu, hata kama alikuwa anakupenda vipi, hawezi kukubaliana na wewe kuoa na wewe.
Kwa nini?
Labda wachane na ushirikina, ndio nitaruhusu moyo wangu tena kukupenda wewe.
Mimi mshirikina?
Ndio.
Yaani huo ushirikina unatokea wapi? Yaani Jadu, mimi na wewe hapa sikuelewi.
Mama Shadi, vitu unavyofanya vipo wazi sasa hivi na watu wengi tunavijua, na sio mimi tu, na sisi mtaa wote wanakujua. Na siku zote mchawi ajifichi, atajificha kwenye macho ya watu tumuone mwema, lakini matendo yanaonekana tu.
Ah, Jadu, unajua umeniumiza sana moyo wangu. Yaani sio kuniumiza tu moyo.
Kwenye niamini. Kwenye niamini wachawi mna mbinu nyingi sana. Kwa ndio unatoa machozi bado nikuone huruma.
Nashukuru sana. Si ulikuja kunipima mimi?
Mimi nilikupenda kweli. Na sio nilikupenda mpaka sasa nakupenda. Lakini tabia yako hiyo sitaweza. Hapo kumbe wachawi mna mbinu nyingi eh? Kwenye watu mnatia huruma ibadi muonee huruma. Lakini usiku mnabadilika. Na nisikilize. Kuanzia sasa hivi mimi na wewe umjadala wa mahusiano mimi na basi. Utapobadilika ukabadilisha tabia yako, ukawachana na ushirikina kabisa, mimi niko radhi niweze kuishi na wewe. Nasikilize we mbwa. Hapa nyumbani hapa we mbwa, nahitaji unilipe sasa hivi kodi. Nahisi umenielewa.
Unatamani usingezaliwa, unaiona chungu dunia, wanakusema umefulia kwa matatizo unayopitia. Kuna muda unakata tamaa, unajiona hauna maana, kisa unashinda njaa,